Utajiri wa Ndagu, episodi ya kwanza, safari ya usiku. Masafa alikuwa kijana maskini kutoka kijiji cha Litinginya. Alikosa ajira, maisha yakawa magumu hadi akafikia hatua ya kula mlo mmoja kwa siku. Marafiki wake walimcheka, wengine wakamwambia, wewe maskini wa kuzaliwa, huwezi kubadilika. Lakini Masafa hakukata tamaa. Siku moja alipokuwa amekaa kando ya mto usiku, alikutana na mzee wa ajabu aliyemwambia, kijana, kama kweli unataka utajiri, uwe tayari kutoa kitu cha thamani. Maneno hayo yakamchanganya. Mzee huyo akampa karatasi ya kijani yenye michoro ya ajabu na kumwambia aje usiku wa manane porini akiwa peke yake na vitu vitatu. Moja, jina la mtu anayempenda zaidi. Mbili, damu ya kuku mweusi. Na tatu, na ahadi ya kutorudi nyuma. Masafa alicheka mwanzoni, lakini baada ya wiki moja ya njaa na mateso, akaamua kufuata maagizo. Usiku wa manane akaingia porini. Kulikuwa na upepo mkali, mti mkubwa ulionekana kutetemeka kama una uhai. Akamwaga damu ya kuku na kusema jina la aliyempenda zaidi, Zainabu, mpenzi wake wa zamani. Mara ghafla, ardhi ikapasuka, mwanga mkali ukatoka chini, na sauti ikasema kwa sauti nzito, utajiri wako umeanza, lakini kumbuka, kila kitu kinalipwa. Kesho yake mambo yakaanza kubadilika. Masafa alianza kupata fedha, wateja wakiingia dukani kwake bila sababu, bahati kila kona. Lakini kila usiku alianza kusikia sauti ikimwita kwa jina lake. Je, Masafa ataweza kubaki na utajiri wake bila kupoteza roho yake? Episodi ya pili itafichua siri ya kile kilichotokea baada ya wiki ya kwanza ya utajiri huo wa Ndagu.